Bwana mmoja Jordan Lee mwenye umri wa miaka 29 analazimika kutumia kifungo cha miaka 16 gerezani kwa kosa la kumuua kichanga wake wa miezi 4, akimtuhumu kichanga huyo kumpigia kelele wakati akilia. Bwana huyo Lee amehukumiwa siku ya Ijumaa hii ya wiki iliyopita katika mahakama ya Preston Crown Court ya nchini Uingereza. Siku ya tukio, bwana huyo alibaki na kichanga huyo nyumbani wakati mama wa mtoto huyo alikuwa kazini, ambapo mtoto alianza kulia na ndipo bwana huyo baada ya kujaribu kumnyamazisha bila mafanikio akaamua kumshushia kipigo ambacho kilisababisha kifo chake. Majirani wanasema kuwa awali walikuwa wakimsikia mtoto akilia kabla ya kushtukia kuna ukimya ambao uliwashtua hata wao, kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana, bila kujua kuwa yule mtoto alikuwa amezimishwa kwa kipigo ambacho kilisababisha majeraha katika maeneo mbalimbali. Polisi baada ya uchunguzi wakasema kuwa kichanga huyo aliyefahamika kwa jina la Willow alikuwa na majeraha mengi masikioni, usoni pamoja na kichwani. Ripoti ya uchunguzi kutoka kwa daktari imesema majeraha hayo yamesababishwa na mashambulio ya kupigwa ngumi, kukabwa na kupigwa makofi. Mama wa kichanga huyo aitwaye Jade Bell akasema kuwa mtoto huyo Willow alikuwa ni mchangamfu na mwenye furaha na kwamba kuondoka kwake kumemfanya ahuzunike pakubwa na kuwa hatoweza kusahau hali hiyo. Askari wa upelelezi katika kesi hiyo Mark Dickinson amesema kulikuwa na ushahidi wa kutosha kuwa bwana huyo Lee amemshambulia mtoto huyo hadi kifo, ingawa Lee mwenyewe amekanusha akidai kwamba mtoto alianguka kutoka kwenye kochi. Hata hivyo, akaendelea kujichanganya kila mara katika maelezo yake, hali ambayo ilimfanya kutofautiana katika hayo maelezo, ambapo kuna wakati akasikika akijitetea kwa kusema kuwa mtoto huyo alipatwa na majeraha hayo kutokana na kuanguka kutoka ghorofani. Baada ya ushahidi wote kusikilizwa, ndipo mahakama hiyo ikaamua kutoa uamuzi wa kumfunga miaka 16 gerezani. Do, hapo unaweza ukajiuliza, badala ya kunyamazishwa mtoto akazimishwa. Da, watu na roho zao bwana. Niite Harith Jaha, hii ni SNS Simulizi na Sauti. Usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kujuza kadri tunavyokuwa tunakuletea taarifa.